Na zaidi ya shule 100 za msingi na 61 za sekondari za kutwa katika eneo bunge la Kiharu zimepata sura mpya katika muda wa miaka 7. Juhudi za kuimarisha sekta ya elimu katika eneo bunge hilo zinalenga kuinua viwango vya elimu na kusawazisha wanafunzi. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Kamau Mwangi, jitihada hizo zimeanza kuzaa matunda kufuatia kuimarika kwa matokeo katika shule za umma ambazo sasa zinamenyana na zile za kibinafsi.
Ukifika ndani ya shule za msingi ama sekondari ya kutwa katika eneo bunge la Kiharu, hutakosa kuvutiwa na picha kama hii. Shule hizi zimepata sura mpya, hii ikiwa ni njia moja ya kuboresha elimu katika eneo bunge hili.
When we make the environment habitable and very convenient for learners, the same tiles and the same cabros have a way of also smoothening their mind. Na kwa hivyo wanaona wanasomea kwenye iko inafaa, their confidence levels goes up, and that has been exhibited actually through the results that we have had in Kiharu.
Madarasa yamenadhifishwa kwa kuwekwa vigae, huku sehemu ya viwanja vya shule vikiwekwa mawe, zikiwa tu ni baadhi ya juhudi zinazotarajiwa kuimarisha mazingira ya shule na kuwapa motisha wanafunzi hapa kushindana na wenzao walio kwenye shule za kibinafsi. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akisema wazo hili lilitokana na aliyoyapitia alipokuwa akisoma.
Mimi mwenyewe ile shule niliitwa sio ile nilienda, nilienda ingine kwa sababu hakukuwa na fedha. Nikitoka high school nilikuwa na fees balance ya 30,000 shillings, na ilibidi nirudi hiyo shule nianze kufanya kazi kama librarian to clear that money. When I was in school secondary, ilibidi nishonee wengine viatu wanafunzi na kufanya tu biashara huko just to support the ile kazi wazazi walikuwa wanafanya ya kuraise our school fees.
Programu ya kubadilisha sura ya shule hizi inayofanikishwa kwa kutumia hazina ya NGCDF pia inajumuisha ufadhili wa karo kwa wanafunzi zaidi ya 15,000 walio kwenye shule 61 za kutwa za sekondari, mzazi akisalia na mzigo wa kulipa shilingi 1,000 tu kwa kila muhula chini ya mpango unaotambulika kama Kiharu Masomo Bora.
And in that money we make sure that learners eat in school, and instead of the repetitive, sisi tulikuwa tunakula githeri kila siku. They eat githeri 3 days and rice 3 days because we also supply food for Saturdays. Lakini pia to make education exciting, every last Friday of the month wanakulanga chapati kama lunch.
Wazo la kubadilisha sura ya shule za umma katika eneo bunge hili limewafaa pia wanaoishi katika maeneo ambako kuna shule, kwani wengi wao ambao ni wakazi wanapata ajira kupitia miradi hii.
Ukiangalia hapa, watu ambao wanafanya kazi wengi ni wazazi wa hii shule, so itawasaidia by the time shule inafunguliwa watakuwa washapata school fees. Watoto wao watakuwa wanafukuzwa.
Sasa hii mazingira ya hii shule wakati watafungua watakuwa wamefurahia sana. Juu hawakuacha venye iko, hata watakuja waanze kutuhadithia hadithi venye wamepata shule ikiwa imerembeshwa.
Hili ni jambo ambalo litachangia pakubwa sana kuimarisha hali ya afya ya watoto, kwa sababu mbeleni kulikuwa na vumbi nyingi sana.
And the reason why we have higher value for money is because in Kiharu we have been using a program called labor based. Hakuna kupeana kandarasi. Kandarasi inapewa in quotes wenyeji. Wananchi ndio wadosi wa hiyo pesa yote inakuja Kiharu.
Na huku hazina ya NGCDF ikikubalishwa kisheria kushughulikia masuala ya elimu na usalama na hivi karibuni mazingira na teknolojia, maeneo bunge 289 yaliyoko nchini yana kikubwa cha kuiga kutokana na mafanikio ya hazina hiyo katika eneo hili, badala ya kutumia fedha nyingi kutafuta kujifahamisha kuhusu mbinu za kuboresha elimu katika nchi za ng'ambo.
When we talk about we are tiling and doing cabro, that's not the only thing we are doing. We are doing a lot of libraries. We are doing a lot of laboratories because it goes hand in hand. But also, as I said, make sure there are relevant books in those schools. And that is why we specifically put money from NGCDF to buy revision books for our day schools.
Kamau Mwangi, Runinga ya Citizen.